Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Je, ushirikiano wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa Tanzania ni sawa na chanda na pete?
Wenzetu wa UN tunafanya kazi nao kwa pamoja. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa Umoja wa Mataifa kwa kazi kubwa wanaoifanya hasa katika wizara yetu, kuona kwamba kila pahali tunapagusa ili nao wanatushika mkono.
Na leo basi mashinani tutaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 16 ya mwezi Aprili mwaka 2024, siku ya kwanza ya jukwaa la vijana. Nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha kusikiliza mada kwa kina tuliyokuandalia kuhusu chanda na pete wa mashirika ya Umoja Mataifa na Zanzibar. Lakini hebu kwanza tupate muktasari wa habari kutoka kwa Flora Nducha. Karibu Flora.
Asante Assumpta. Naanzia Gaza ambako leo mashirika ya Umoja wa Mataifa yameonya tena juu ya vita inayoendelea kukatili maisha ya watu na kusambaratisha miundombinu, yakitaja kuwa wanawake karibu 10,000 wamepoteza maisha tangu vita hiyo kuanza miezi 6 iliyopita, huku mtoto mmoja akijeruhiwa au kuuawa kila dakika 10. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ameyasihi mataifa yote yenye ushawishi kufanya kila linalowezekana ili kusitisha janga kubwa la kibinadamu linaloendelea Gaza na hatari inayoongezeka ya mgogoro huo kugeuka kuwa wa kikanda. Hapa makao makuu, jukwaa la vijana la Baraza la Kiuchumi na Kijamii la Umoja wa Mataifa ECOSOC leo limeng'oa nanga likiwaleta pamoja vijana kutoka kila pembe ya dunia. Na je, nini wanachokijadili mwaka huu? Jora Munkumbi ni miongoni mwa washiriki wa jukwaa hilo, kijana kutoka nchini Tanzania, anafafanua.
Lengo kubwa ni kujadili ajenda 2030 katika kutokomeza umaskini, ikiwa vijana wako katika mstari wa mbele katika mambo ya ubunifu. Ujumbe nilio nao kwa vijana ni kwamba sisi si viongozi wa kesho kama inavyosemwa, ni viongozi wa leo, na msitu pasina miche michanga ni msitu mfu. Chinua Achebe alipata kuuliza, na mimi nauliza, iko wapi miche michanga itakayochipukia baada ya migomba mizee kufariki? Sisi ndiyo miche michanga itakayochipukia. Kwa hiyo tufanye kama wakina Nelson Mandela, tufanye kama wakina Julius Nyerere, twende zaidi kama walivyofanya kina Mama Teresa wa Calcutta ama wakina Wangari Maathai, tufanye kama walivyofanya kina Martin Luther King Jr. Sisi ndio wa kuiponya dunia yetu.
Na leo shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji kwa kushirikiana na mashirika mengine 48 ya kibinadamu ya maendeleo na serikali wametoa ombi la haraka la dola milioni 112 ili kuwasaidia zaidi ya wahamiaji milioni 2.1 na jamii zinazohifadhi Djibouti, Ethiopia, Somalia, Yemen, Kenya na Tanzania. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Assumpta.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani, tutaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Naam, ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar nchini Tanzania, Abeida Rashid Abdallah, hivi karibuni akiwa katika safari yake ya kikazi kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, kushiriki vikao vya mkutano wa 68 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW68, alizungumza na Anold Kayanda wa Idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa na kufafanua kwa nini mashirika ya Umoja wa Mataifa na Zanzibar ni kama chanda na pete.
Kwanza tunashukuru Umoja wa Mataifa kwa kuwa nasi karibu, kwa sababu niwashukuru kwanza wenzetu wa UN Women, tuko nao pamoja. Kwa upande wa Tanzania tunaye mama yetu Hodan, yuko karibu na sisi kabisa, kwamba hapa tumekuja pia tumeshirikiana nao serikali na wenzetu wa UN Women, tukafika hapa kuwa wengi katika kuzungumzia masuala ya wanawake katika nyanja tofauti. Lakini tuna mradi wa tokomeza masuala ya udhalilishaji. Sisi wizara yetu kuna maeneo yetu ambayo ya kusimamia, kuna kwamba sera, tunatengeneza sera za maendeleo ya jamii, hayo hizo kureview, yani kupitia mapitio hizo baadhi ya sera na hiyo mikakati. Kwa mfano mkakati wa ukatili pia ni sehemu ya mradi ambao wenzetu wa UN Women kupitia European Union. Kwa hiyo ni mradi ambao utakuwa mwaka mmoja na tunaweza tukaja baadaye tukaongeza mradi mwingine zaidi. Na mradi huu pia tunafanya kazi pamoja na sekta nyingine. Kwa mfano kuangalia masuala ya kisheria. Wizara yetu tumeona kwamba tumekuja na mradi, kwa hiyo lazima tushirikishe wizara nyingine. Kwa mfano Wizara ya Katiba na Sheria, ili kuangalia zile sheria ambazo zinakuwa ni pingamizi au zinakwamisha maendeleo ya mwanamke. Kwa hiyo pia wapo, lakini upande wa polisi pia, kwa sababu kuna masuala ya udhalilishaji. Kesi ukishakuipata lazima kwanza kuna mahali pa kuiripoti. Kwa hiyo lazima wenzetu pia tuwaimarishe kwa sababu tuna madeski ya jinsia katika baadhi ya vituo vya polisi. Kwa hiyo ni mradi ambao unagusa, lakini pia tumeona kwamba twende zaidi kwenye sehemu ya vocational training, sehemu za mafunzo ya amali.
Yeah.
Kule zaidi tumwangalie mwanamke, inawezekana ameachwa, hasa wao wanaokaa boarding schools na wale wanawake wako vyuo vile vya amali, wana uwezo wa kuweza labda mtu kishadhalilishwa aweze pale kuzungumza. Kwa hiyo ni miradi ambayo na wao unawashirikisha ili kuona kwamba wanaweza kuibua zile issues ambazo labda zinawakabili au changamoto kama mwanamke na kuweza kumuinua. Lakini tuna wenzetu wa UNFPA pia nao kuna mradi ambao tunashirikiana nao katika kuinua au kuinua uelewa, kujenga uelewa kwa jamii kuhusu masuala mbalimbali ya udhalilishaji na kumwezesha mwanamke. Kwa hiyo tuna program za mashule, pia tuna program katika jamii ambapo tunafanya ile kuwaunganisha labda wanafunzi pamoja na wazazi. Kwa hiyo hizi program ni za kuwaelezea kuhusu masuala mfano ya udhalilishaji na mwanamke ajitambue yeye ni nani.
Hapo mnawaunganisha watoto na wazazi wao na kuwaelimisha wazazi jinsi ya
Yes, kuwaelimisha wazazi kwa sababu watoto wana mengi. Mtoto saa nyingine hawezi kuzungumza, lakini tunapokwenda katika zile school program tunazofanya, watoto labda tunaweza kutumia njia badala ya kuambia hebu tuandikieni umepata udhalilishaji au nini maana udhalilishaji unafahamu vipi, au wewe mwenyewe kama umeshapata. Kwa hiyo wale watoto wanaandika kwenye vikaratasi, kwa mfano ni moja ya approach tunaitumia. Sasa baada ya kuwasomesha, tukisha kuchukua vile vikaratasi tunaviona mule kwamba kumbe kuna maeneo mengi hatarishi ambao wanafunzi hasa watoto wa kike wanaweza kufanyiwa udhalilishaji. Sasa zile taarifa ambazo tumezipata, tukifanya kikao na wazazi ambao wa eneo lile lile ambao watoto wale wa shule wanatokea na wengi ni wako karibu, wanakuwa wanashtuka na yale ambayo tumeyapata kwa watoto wao. Kwa pale tunatafuta intervention, nini tufanye kwa pamoja kama wazazi. Kama kuna majengo mabovu basi at least sie kwetu kule Zanzibar kuna shehia, kuna masheha watusaidie yale majengo mapango wanasema yasiwepo, manake yawepo lakini yawe yana utaratibu wa kuangaliwa zaidi. Kama kuna vichaka, yani sehemu ambazo kumejificha ficha mtu anaweza akamdhalilisha, au kama kuna pahali ambapo kunaonekana kama kunawezekana mtoto akadhalilishwa, basi yes, kuondoa yale yes mazingira hatarishi.
Ile kujaribu kuondoa mazingira yote hatarishi.
Kwa hiyo ni programu ambayo tunafanya kazi na UNFPA, lakini pia tuna programu ambayo tunafanya kazi na kupitia UNFPA kwa kushirikiana na watu wenye ulemavu. Inaitwa My Right My Choice. Hiyo pia ni programu ambayo kuwasaidia watu wenye ulemavu waweze kujua zile haki zao za msingi, sheria na mambo mengine kama hayo. Na programu nyingine nyingi tu ambazo tunafanya kazi na UNICEF, tunafanya kazi na IOM, tuna nyumba salama pa kuweza kuwahifadhi watu ambayo IOM wametusaidia muda mrefu. UNICEF tuna program nyingi, Baba Bora, zote hizi ni program ambazo tunafanya kazi nao. Tuna Primero ili mifumo ambayo wenzetu wa UN Tunafanya kazi nao kwa pamoja. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa Umoja wa Mataifa kwa kazi kubwa wanaoifanya hasa katika wizara yetu, kuona kwamba kila pahali tunapagusa ili nao wanatushika mkono, na kwa kweli tunafanya kazi nzuri sana kuona kwamba vile vitendo vya udhalilishaji vinapungua.
Tunashukuru sana. Bila shaka wakati mmoja tutafika Zanzibar kwa ajili ya kuangalia ushirikiano wa serikali ya Zanzibar na Umoja wa Mataifa ili kuiangalia miradi yote.
Karibu sana.
Asante sana.
Hakika huo ni ushirikiano mkubwa kati ya Zanzibar na mashirika ya Umoja wa Mataifa na bila shaka utaleta manufaa kwa wananchi. Shukran sana Anold Kayanda kwa mahojiano hayo. Na sasa basi ni mashinani, na kama nilivyokuahidi, tuelekee mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hususan jimboni Ituri, ambako huko ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani MONUSCO umechukua hatua kukabili mashambulizi kutoka kwa waasi, mashambulizi ambayo kila uchao yanazidi kufurusha raia. Mzungumzaji wetu ni Luteni Kanali Mensa Kedani, msemaji wa kijeshi wa MONUSCO.
Au cours de la semaine écoulée,
Katika wiki iliyopita, MONUSCO ilifahamishwa juu ya harakati za waasi wa kikundi cha CODECO kwenye eneo la Kadema karibu na kambi ya wakimbizi wa ndani ya Loda.
La MONUSCO a été informée du mouvement dans la région de Kadema, à proximité du camp déplacé de Loda. La MONUSCO a constaté l'inquiétude.
MONUSCO ilibaini ombwe la usalama ambalo lilichochea hofu miongoni mwa wakimbizi.
Tout au long de cette semaine, en collaboration avec les FARDC et le réseau d'alerte, des patrouilles des casques de la MONUSCO ont été envoyées sur le site.
Hivyo kwa wiki nzima, kwa kushirikiana na jeshi la serikali FARDC na mfumo wa mawasiliano ya utoaji wa onyo, doria ya MONUSCO ilifikishwa kwenye eneo hilo.
Une fois que les patrouilles ont atteint le camp déplacé de Loda, elles ont pu empêcher le groupe d'agir. En raison de toute activité de la CODECO dans la région,
Wakati walinda amani wa umoja huo wa mataifa walipofika kwenye kambi ya Loda, waliweza kuepusha mashambulizi kutoka kwa CODECO. Kutokana na mashambulizi ya CODECO kwenye eneo hilo, doria za ziada za usiku na mchana za MONUSCO zimeimarishwa ili kuepusha mashambulizi na kulinda kambi na wakimbizi.
en raison de toute activité dans la région, des patrouilles supplémentaires de la MONUSCO ont été déployées de jour comme de nuit dans la zone pour dissuader les membres de ce groupe en vue.
de protéger les camps des déplacés.
Heko MONUSCO na FARDC kwa kuendelea kukabili waasi huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi nami kufikia hapo ndio natamatisha jarida letu la leo. Tukutane tena Alhamisi kwa mada nyingine kwa kina. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, katika ukurasa wetu wa X zamani Twitter HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.